Weke pembeni kaka.
Waone hii hapa.
Usitoe kwenye TV nikaanza kupigwa simu sasa hivi. Baby uko wapi? Kumbe sina kitu.
Kumbe wameona.
Ametugea 5 million ya maji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni hela ya maji kwa tulivyomfurahisha mazoezini. Hakuishia hapo, Musa Mzenji, rais wa Dar City, ametuambia ikitokea tumefanikiwa kupata ushindi kesho, insha Allah zawadi yetu ni shilingi milioni 20. Yaani kama hizi zinakuwa tano, nne,
Tano. Nne nne nne.
Manake unashika mafungu yako matatu mengine.
zinakuwa nne na hii ya tano, 20 million. Hiyo hata ndugu zangu wa KMC hawapatagi hiyo. KMC kwenye ligi hawapatagi hiyo. Funga mtu milioni 20. Bwana Musa Mzenji, tunakushukuru sana kwa niaba ya mashabiki wa Yanga. Sisi kuanzia leo wote ni Dar City, ni mashabiki wa Dar City na tutaisapoti timu katika kila hatua.
Sio tuko tunarudi tunaendelea kwa nchi.
Tunakushukuru sana kwa hamasa hii uliotupa leo. Tunajua wenzetu wamekuja hapa wameondoka tu na maneno na kutiana moyo.
Kapu la magoli inaitwa nini yule?
Wamekuja na kapu kubwa la magoli limeondoka kama lilivyokuja. Sisi tumekuja tumeondoka na 5 million. Nani kama Yanga ndugu zanguni?
Unadhani kwa nini Yanga Afrika?
Ameona kaona timu zote mbili, kaja tuna vitambi mwanzo mwanzoni amepata burudani. Sisi tumeingia kaona burudani. Umeelewa bwana?
Bwana, sio hii ya kukutia moyo kwa sababu walikuwa wamekosa penalti yako ile.
Penalti ya kwanza. Ya pili si mmerekodi au mmerekodi?
Tumerekodi.
Una ana majungu huyu. Penalti ya kwanza niliona Simba wako ndani huko. Ndio maana nikapiga juu, nikaficha vitu. Baada ya steward wetu kuwatoa nje, ya pili nikapiga kwenye eneo husika. Sasa kesho, sababu kesho tutaanza kama namba 6. Baada ya dakika 20 nitasogea namba 8. Dakika 10 za mwisho nitasogea 10 namba 10.
Dube.
Yaani lazima nifunge goli kesho inshallah. Lazima niwashone. Yaani kiwashona kama kawaida kwenye kitambaa, kwenye kibendera pembeni kule. Alafu unakuja kitambara bora.
Unavuta.
Hatari lile. Tatokea ndotoni kesho lile. Kwa hiyo bwana, kesho ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha, lakini wa kipekee mashabiki wa Yanga, jambo ndo lishaiva tayari hili. Jambo lipo sebuleni kwetu. Kesho niwaombe sana mtokeze kwa wingi sana kuanzia saa 2 asubuhi. Mageti yatakuwa wazi. Tukitoka hapa tunakagua mziki pale. Waandishi msiondoke. Yaani pale KMC tumefunga sound haijai kufungwa uwanjani. Tumefunga KMC kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi tunaomba wana Yanga wa Tanzania wote mje KMC Complex kupata burudani.
Mwandamizi, ni kama mechi ishakuwa mechi kwa namna hii sasa. Hamna utani tena.
Sasa hatuna utani hapa.
Na nimekusikia pale unalalamika kwamba kuna watatu wasiingie hapo.
Sasa unajua wale wenzetu wana wasi. Nyie timu yetu simeiona. Kuna mamluki hata mmoja.
Hamna.
Mlivyoona, si mnawajua kila siku watu wanakwambia story. Wale wamekuja na mamluki watatu. Nimezungumza na wenzangu hapa. Wameniambia bwana kiongozi haina shida. Ikiwezekana hata Mpanzu amchukue. Kwani mechi sina magoli? Miamba si ipo? Mpanzu aje, atapiga miamba yake. Hamna shida. Waje wote. Yaani watu waona nje wale tumeruhusu waje. Sisi tushapata hii hela leo. Moja inakwenda Mafia. Au nisimalize?
Ongeza
Hii Mafia hii inafika hii.
Bosi anapiga tena.
Bosi anaongeza nyingine. Naona anapiga bosi hapa.
Pemba. Tukose goli mbili pale.
Mafia Pemba.
Moja Pemba, moja Mafia. Tukose goli mbili kweli kesho sisi? Tutakuwa watu wa ajabu kabisa. Tutakuwa watu wa ajabu kosa kama mbili kesho pale.
Kuna wameenda Bagamoyo.
Hamna kazi huko.
Bagamoyo si msingi nazi tu kaka.
Bwana nikwambia au
Boss, usimsumbue, usimsumbue.
Nikwambia ulichosema.
Hebu niambie, nisubiri. Bana bosi hapa ametoa ujumbe kwamba si vibaya.
Kwa hiyo nani ngoja nipigie ndogo. Amesema yeye sio vizuri.
Sio vibaya.
Ameona naomba hela nje hapo.
Ametoka hapo nje, watu wa Simba wamemzunguka. Wanaombaomba nauli.
Kweli?
Hapo nje. Unaona kapiga simu kwamba amenipa mimi dhamana.
Bwana.
Ahmed yupo nje na Simba akanipigia mimi dhamana kwamba waambie na wao nitawagea milioni 5 wagawane. Sababu po nje tukitoka kama yeye kasumbua sisi tutakuwaje? Wanaweza wakatukaba hapa. Kwa hiyo niwaambie na mashabiki wa Simba kupitia kwa msemaji wao ndugu yetu Mzenji, rais wa Dar City, na nyie kawagea 5 million. Sasa hii nimetangaza hapa ili kesho watafutane. Unajua kuna wengine washaondoka.
Walikuwa hawana taarifa hiyo.
Utauana hii.
Za moto hao.
Tai timu ishaivuruga ujue hapo. Hapo timu ishaivuruga ujue hapo.
Bwana, saa ngapi sijapata kitu mimi, huwezi kuniona.
Tayari hapo timu. Saa hizi simu nyingi sana. Nimemsikia hadi kama anasema 5 milioni kwa Musa Mzenji natoka kwa ajili ya mashabiki wa Simba.
Tafadhali waini hela yenu.
Pressing yako ipo juu sana wewe.
Timu ishaivunja hiyo hapo Zuberi. Bwana, nashukuru sana. Kesho zauni saa 2 asubuhi tuje KMC tupate burudani.
Ali, la mwisho mlitangaza
Waandishi 10,000 10,000.
Naam. Tina. Niambie. Bwana, na simu nyingine nimepata hapa.
Nasemaje?
Tuna sponsor wengi sisi.
Simu ya Ali.
Ndio.
Ni simu ya Ali.
Sawa.
Okay.
Simu nzito. Sponsor anaendelea kupiga simu, timu ya kitajiri.
Mkono, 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 mkono.
Kaka, mguu wangu bora ukatike.
Shughuli hamna shughuli hapo.
Kaka, mguu bora ukatike.
Hamna shughuli hapo.
Lile bao langu umeliona?
Hamna shughuli.
Ah, bwana, hamna shughuli hapo.
Lile goli umeliona? Sasa lile nimewafunga Yanga wenzangu mazoezini.
Imeongezeka.
Ali, hizi ni kama bonus, lakini bado hatujapata majibu. Ni bingwa anapata nini?
Sasa bingwa kwanza kuna kombe ambalo kesho asubuhi tutakwenda kuliunveil, alafu kuna medali.
Aha.
Na wenzetu chombo cha habari cha Kishamba Media kimetuambia kitatoa ng'ombe mzima siku ya kesho kwa bingwa. Lakini kama mnavyoona wadau wanazidi kumiminika na sisi hatujafunga milango. Kama kuna mdau anataka kudhamini kwa bingwa, sio kudhamini tukio, maana tukio shafika mwisho hivi. Kwa bingwa labda anataka uweke kitu, karibu sana. Kuna man of the match pale, kuna top scorer, kuna kipa bora na kuna tuzo ya kiungo bora ambao nitachukua mimi. Kwa hiyo tunawakaribisha na milango iko wazi, njooni mlete udhamini wenu. Sisi hatujamlimit mtu, ni jambo la mashabiki wa Simba na Yanga, ni jambo la Tanzania, tunakwenda kukutana. Mmeona wiki ilivyokuwa hii. Wenzetu Simba wamepata faraja kubwa, wamekuwa karibu na mabingwa. Unajua tumewashughulikia kwa muda mrefu sana, mshaanza kuwa wanyonge. Kwa hiyo wamepata nafasi, umekuwa nao karibu, wamenukia. Nasema karibu na huo waridi wafanyaje? Unanukia, na wao wamefeel kwamba ni watu katika watu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu. Tunatenganishwaga na dakika 90 tu, lakini naamini hapa tumefundisha watu kwamba sisi ni familia moja. Tunatoka nyumbani Tanzania na sisi ni familia moja. Kwa hiyo kesho tungetamani mashabiki wa Simba na Yanga waje kwa pamoja uwanjani, wao wameshikana, wapige picha za kutosha. Wewe ni tag, mimi ni collaborate, nita accept, piga picha nzuri mkiwa mko wawili, mko watatu, tunaonyesha kwamba sisi tumerudisha enzi za utani wa jadi. Mambo ya wadui hapa hayapo, sisi ni watani wa jadi. Kwa baada ya hayo machache, ndugu zanguni, nasisitiza kwamba Simba milioni 5 yenu anayo Ahmed Ally.
Haya.
Mliokuja leo wote mfuate hela yenu hapa.
Na mlitamani sana kuwajua waamuzi mapema. Vipi mmewajua?
Yes, tayari uamuzi umetolewa.
Okay.
Hamjaambiwa bado?
Ah, mimi sijasikia.
Yes, tayari tumesha. Tena nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wa TFF
Wale sikalia.
Wallace Karia, yes. Nani? Nataka nikutajie orodha ya waamuzi wote ambao watasimama siku ya kesho. Umeacha kurekodi waamuzi. Ni muhimu hii. Waamuzi wa kesho ambao watachezesha pambano letu. Center referee ni Tatu Malogo kutoka Tanga. Huyu ametangazwa katika marefari ambao wana beji ya FIFA. Kwa maana yake pambano la Simba na Yanga la mashabiki kesho lachezeshwa na refari mwenye hadhi ya FIFA. Kwa namshukuru sana rais wa TFF Wallace Karia kwa kutuheshimisha. Assistant namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, nafikiri mnafahamu. Amechezesha pia dabi ya Kariakoo. Namba 2 assistant ni Kasimu Mpanga anatoka Dar es Salaam, na fourth official ni Alex Pancras. Huyu ni fourth official. Kwa hiyo ukiangalia orodha hii ya waamuzi ni waamuzi ambao wa daraja la juu, wa mechi kubwa, wameipa heshima tukio letu. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais Karia, tumshukuru sana kaimu katibu mkuu Oscar Milambo kwa kutujali mashabiki wa Simba na Yanga, na tunawaahidi kesho utakuwa mchezo mzuri wa kiungwana. Tambo zetu zitaendelea, lakini dakika 90 zitakuwa dakika 90 za burudani. Nichukue fursa hii pia kupongeza na watu wote ambao wametutafuta, wametupa mipango, tunawashukuru sana. Na nyinyi waandishi kwa ushirikiano wenu toka siku ya kwanza mpaka leo, mmetupa support kubwa. Lakini pia Azam TV ambayo itakuwa live, kuna watu walikuwa mikoani walikuwa wanauliza burudani inatupita, lakini pia tuwajulize kwamba kesho kama ambao wako mbali, Azam Sports 1, ndugu zangu, ni Azam Sports 1 itaonyeshwa. Mechi nyingine waongeza kupeleka sinema zetu, lakini wameiweka Azam Sports 1 kuheshimu mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi waandishi kesho mje kwa wingi, tuje tuenjoy burudani ya pamoja. Asante sana.